Tatu, shingo ilikaza na alikuwa na maumivu makali, alikuwa anavaa neck collar Nairobi, ndio.
Kutoka Nairobi.
Lakini alikuwa anaumwa shingo na alikuwa hawezi kuzungusha shingo kabisa, alikuwa amevaa collar neck, yes.
Alikuwa anavaa nini? Ndio alikuwa amekaa pale amevaa hiyo. Alikuwa pale.
Ndio, lakini mara baada ya maombi amevua, anaweza kuzungusha, anasema maumivu hakuna.
Zungusha shingo yako. Zungusha. Zungusha. Njoo baba. Pigia Yesu makofi mazuri. Toka Nairobi. Ulivaa hivyo? Umekuja hivi. Ni nani yako?
Ni kakaangu anakaa Nairobi, ana kensa.
Anaishi?
Anaishi Nairobi.
Kaka yako anaitwa?
Yeah. Anaitwa
J K Ongende.
Jina langu ni Ngei.
Ngei Ndetei.
Okay. Ametoka Nairobi.
Ndio.
Hii alivaa kwa ajili ya shingo.
Walinipa nitumie hospitali kwa sababu yanaathirika na kansa.
Okay. Kansa ilikuwa wapi?
Ilianza prostate cancer, lakini sasa imeshatembea mpaka imeharibu mifupa hapa.
Sasa ulikuwa unashindwa kufanya nini shingoni?
Shingo ilikuwa izunguki kabisa.
Kabisa.
Ni maumivu makali ambayo sio ya kawaida.
Umepona kabisa. Kwa jina simama. Inuka. Wewe dadake.
Ndio, mimi dadake.
Toa hiyo. Toa hiyo shingoni. Zungusha shingo yako. Zungusha. Ulikuwa huwezi kufanya hivyo. Ha?
Au maumivu yake sio ya kawaida.
Yalikuwa sio ya kawaida.
Sio. Natumia painkiller, nachanganya Zerata, paracetamol, headaches, mabala yote, mradi tu angalau nijisikie vizuri, lakini nacho sasa hivi niko okay.
Hakuna. Baada ya kutoa hiyo unasikia nini sasa? Yesu amekuponya kansa yote na hautateseka tena.
Asante. Katika jina la
Amani iwe nawe. Nenda kampe Mungu.